Tunachotaka tuwe na taasisi ambayo inatimiza wajibu wake, taasisi ambayo itapiga hatua kwenda mbele. Swala zima la mipango na bajeti, uandishi wa maandiko ya kuomba fedha za kutekeleza baadhi ya miradi, hayo ndiyo maeneo ambayo tutaenda kuyasimamia, ikiwemo pia na swala zima la upungufu wa watumishi kwenye baadhi ya kada. Mimi niwatie moyo, bahati nzuri timu yote hii na wengine walioko wizarani kuanzia katibu mkuu, manaibu katibu mkuu, naibu waziri wetu na wengine wote. Lengo letu sisi ni kuhakikisha tunaona kwamba taasisi zote tunakwenda pamoja. Serikali imeendelea kuimarisha utendaji wake, lakini na ustawi na mazingira ya kufanyia kazi. Kwa niwatie moyo sana wale wa ajira mpya, niwatie moyo waliohamia kutoka taasisi zingine. Kwa pamoja tutimize wajibu wetu, tushirikiane, tuibadilishe TAFORI. Kwa niwaombe sana tujitahidi kila mmoja kwenye kitengo chake, kwenye idara yake. Mpango kazi wenu nimeambiwa uko tayari, kila mmoja aone ataenda kuchangia nini katika TAFORI iliyoboreka zaidi.
Kwa maana ya bajeti nimekuja hapa, tulikuwa na milioni 290 DPP ametamka kwa mwaka 2018. Baadaye tumepanda milioni 500 mpaka 810 na ngapi. Tunashukuru leo tunaongelea 1.4 kasoro bilioni. Maelekezo yote tumeyachukua, fedha tarehe zake za utekelezaji, na tunaenda kuyafanyia kazi ambayo yako ndani ya uwezo wetu, lakini ambayo inatuzidi tutaendelea kukusumbua ili uone jinsi ya kuendelea kuitupigania.